Kwa majina naitwa Charles Goodluck, ni mfanyabiashara wa soko la simu 2000. Mimi ni mfanyabiashara katika hili soko, lakini pia ni mwanga ambaye nimetoka barabarani na tumevunja mabanda, tumetii amri ya serikali kuja katika eneo ambalo ni rasmi ili tuweze kufanya biashara. Eneo hili tumekuja sisi, tumefanya biashara, tumewekeza sisi, tumejenga mabanda sisi kwa gharama zetu sisi wenyewe. Ilifika wakati kwamba mazingira yalikuwa ni magumu ya kufanya biashara na inalazimika kwamba yafanyike maboresho. Tumetii amri, tumekaa na halmashauri, tumeshauriana, tumeboresha soko. Lakini katika mazingira sio ya kawaida zinakuja taarifa kwamba Dati wanataka wapatie ile eneo. Sisi kama wafanya biashara hatuwezi kukubaliana na hilo swala kwa sababu tayari wamejenga mabanda pale, serikali imetujengea, lakini sisi tumetoa fedha, tumeweka sisi milango pale kwenye yale mabanda kwa ajili ya kufanya sisi biashara. Leo wanakuja wanaambia kwamba Dati wanataka chukua ile eneo kuanzia stendi mpaka mwisho. Katika hali ya kawaida uwezo wa kukubaliana na hicho. Sisi tupo kwa ajili ya kuangalia sisi nini haki zetu, maslahi yetu sisi. Serikali ipo kwa ajili yetu sisi, askari hao wapo kwa ajili yetu sisi. Cha kushangaza kwamba tunapodai sisi haki yetu, askari anakuja anakushika, unapigwa kama jinsi ambavyo unaona, si ndio? Lakini mimi sitaki kuamini kwamba askari anapokuja kwetu sisi anapaswa kumpiga raia, anatakiwa msikilize. Hawa askari hapo kwa ajili yetu sisi, wanapaswa tusikilize sisi, watutetee sisi. Lakini anapokuja askari anaanza kukupiga wewe kana kwamba yeye yuko kinyume na taratibu, hapaswi kufanya hivyo. Kama unavyoona wafanya biashara wote hawa, sisi tunafanya biashara hapa ndani. Ili soko linahudumia zaidi ya raia 5,000 kwa siku. Hawa raia leo nani Dati wanataka weka karakana hapa. Sisi tunaenda wapi? Hawa raia watapata huduma wapi? Hicho kitu sisi hatukubaliani nacho. Na si nia na madhumuni ni kwamba aje mkuu wa wilaya atoe tamko juu ya hili swala. Ndio ilikuwa sisi nini wajibu wetu sisi. Hatukuwa na maandamano, maandamano yetu sisi yalikuwa ni ya amani na hatujafungua biashara, tulikuwa kwenye mabanda yetu sisi. Na hicho ambacho tumekifanya sisi tumefanya kwenye zoni yetu sisi, hatukwenda sehemu yoyote.
Tamko la mkuu wa wilaya mmelipokeaje?
Tamko la mkuu wa wilaya sisi tumelipokea, maana kazungumza na ndio rais wa wilaya yake, tunamsikiliza. Lakini tuseme kitu kimoja kwamba kama amekuja kwa ajili ya kutupooza sisi, sisi bado hatukubaliani na hilo swala. Kwa kuwa ametoa tamko kwamba hili tetesi ni tetesi ambazo hazipo, si ndio maana yake? Sisi tumelipokea, tuna relax, tunaendelea kufanya biashara. Lakini ikitokea kwamba amekuja akasema kwamba hili eneo Dati analitaka, sisi na mkuu wa wilaya sisi hatutaelewana naye kwa sababu tulimkabidhi imani zetu sisi. Alikuja hapa kufanya biashara akasema naomba mnikabidhi imani tufanye maboresho. Tumemkabidhi imani, tumefanya maboresho. Sawa. Tumefanya sisi maboresho hapa, tumemkabidhi sisi imani zetu, na ndio maana leo tulisema kwamba aje atamke neno. Mwisho wa siku haya ni maisha ya watu, si ambao tuko hapa wote tunatafuta riziki hapa. Kwenye maisha yetu sisi binadamu hakuna jambo jema au jambo la busara kama unapoamka asubuhi ukajua kuna sehemu unaenda kutafuta riziki. Giza linapoingia umepata umekosa, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini unasema kwamba wewe unaenda kukaa, unaenda kutuliza nini akili, kesho unafanya nini, unakuja tena. Na tunafanya biashara wadogo wadogo, tusipoamka kuja hapa hatupati riziki. Lazima tuje tukae hapa tupate nini riziki.
Nikushukuru sana.
Asante.